Famous, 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 famous.
Unaanza kutafakari upili wako utaenda kutolea wapi? Unakaza kumfuata mjukuu wangu. Dini unayo wewe inatosha. Muache mjukuu wangu na mambo yake. Toka amekufa mke wako mpaka leo huna mpango wa kuoa wala nini? Umejawa na upwiru. Koti hilo umevaa hilo limejaa upwiru. Negu wegu kijijini kukaa huko. Mjini pwi kwa mjukuu wangu. Chumba unacho kimoja. Unakaa na mtoto wako wa kike. Niambie, yule binti anapotaka kubadilisha nguo, wewe macho unapeleka wapi? Macho yako unapeleka wapi? Sasa nenda katafakari ya kwako kule. Kijiji ni kwako. Wewe una uchungu wa chumvi kuliko mimi. Manake chumvi nilizaa mimi. Wewe una uchungu kuliko mimi. Haya ya kuhusu. Fuata ya kwako.
Sikiliza wewe mfu. Hayo unayozungumza hata hujisikii. Huko kuzimu hakukaliki. Kuna nini huko? Maana kila siku nakuja katika ulimwengu wa dunia. Kila siku nakuja katika ulimwengu wa dunia. Hakukaliki kuzimu huko. Mimi kama mjukuu wangu huyu Chumvi, ni lazima niwe naye sambamba. Ni lazima nifanye mikakati kumweka katika njia ya Allah. Wewe unaamini kwamba hiki anachokishiriki cha kushika shika vibuyu, vitu vya kishirikina, anapata utajiri kwa njia ya kishirikina. Moyo wako uko radhi kabisa, unaona sawa kabisa. Acha kumpa ushetani huyu mtoto. Na hakikisha lazima nimpambanie, nimnyang'anye hiki kibuyu kitoke, akae katika njia ya Allah, sio hayo unayofanya wewe.
Kiukweli hii nyumba nimefurahishwa nayo meneja. Na umefanya vizuri sana kuja kunitoa pale haraka sana na kunihamishia huku. Maana kuna lizeli moja linajifanya babu yangu limekuja nataka kile kibuyu ambacho nimekeka katika chumba cha siri. Nikasema huwa atakuharibu mipango huyu. Kwa hiyo umenihamishia huku, nimepapenda kwanza, sebule imenyoka, TV yenyewe kabisa. Sio TV cha pale rafiki yangu inchi 21, sio inchi 30, yaani hata kipendezeshwi. Yaani kimekaa pale koldo ile imekuwa kama vile koldo imepea. Lakini hapa nimepapenda.
Chumvi, nilijua tu kwa muonekano wa hii nyumba lazima utaikubali. Na nimefanya yote kwa sababu sasa hivi naona kazi zako zinaenda sana. Kwa hiyo ili kuendelea kulinda brand yako lazima nifanye vitu kama hivi. Nikupe sehemu nzuri ya kuishi ambayo hata wageni wako wakikutembelea wajue kweli wamefika kwa mtu maarufu. Ningependa uandike story nyingine ambayo itakuwa ni mzuri zaidi ya hii ili kuendelea kulinda brand na watu waendelee kukufuatilia.
Mbona nimeshaandika? Nina tamthilia nyingine inaitwa Muuza Maiti. Endapo tu kama itakuwa imeingia hiyo budget, basi tunakwenda location tunapiga hiyo, na naamini kabisa hiyo meneja nikipiga hiyo hakuna mtu atakayekaa. Kila mmoja atashangaa, jiji tazizima hili.
Umesema inaitwa?
Muuza Maiti.
Na imani itakuwa ni ya kutisha tena.
Hiyo ya kutisha hiyo.
Kwa nini unapenda stori za kutisha?
Kwa sababu mimi sura yangu mwenyewe inatisha. Au wewe unaona mimi handsome meneja? Sura hii imekataa, sura hii ya marehemu Nyakilonga hii. Kwa hiyo sura ishakataa, ishakuwa sura ya kutisha. Kwa hiyo lazima na mimi nitengeneze movie za kutisha ili niendane na muonekano wangu.
Okay, basi labda nikuondoe hofu kuhusu bajeti, hilo ondoa shaka. Bajeti ya aina yoyote ambayo utaniletea nitaitekeleza. Ila nimekufanyia surprise kidogo. Angalia upande wako wa kushoto. Unaona hiyo gari? Hiyo ndio itakuwa usafiri wako kuanzia leo.
Aji, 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 aji.
Lako hilo babu we, limekuganda. Unalo babu, limekuganda. Unalo babu, limekuganda. Rudi kule kijijini kafungue madrasa wasome kule. Achana na mjukuu wangu. Haya uyawezi.
Huyu bwana ananichanganya kichwa changu. Huyu mfu, haya mambo ya muziki, si limekuganda, anayepataje? Huyu kweli ni shetani. Ila katika ushetani wake mimi siwezi kukubaliana naye. Nitazidi kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie nguvu na uwezo kupitia Qur'ani yake na uwezo wake Allah. Halafu ananiambia mimi nina upwiru. Upwiru?
Wenga mwe. Asante sana. Jamani. Meneja, umepoa. Umepoa meneja. I swear to God. Yaani katika kitu ambacho umenikosha katika maisha yangu ni kunikabidhi hii chuma.
Kwa sababu hii chuma kwanza itaniongezea brandi na kwenda pale kwenda kula miogo pale koko pale naenda na gari yangu. Lakini masuala mara kibodaboda na nini aje au kama Eskide, msanii kama Eskide unaondoka na pikipiki ya nini sasa? Lazima uwe na ndinga. Asante sana meneja, nakushukuru sana.
Ila ungekagua kwanza gari yako, hiyo ni ya kwako, siogope.
Ah, sawa meneja.
Fungua milango, angalia mpaka ndani.
Sawa sawa. Umaarufu la. Wow. Meneja, we kiboko. Gari umeipaki hapa lakini inawaka IC. Nachungulia humu ndani nakuta kama kuna umande baridi. Puu. Ubarikiwe meneja.
Famous. Tumaarufu Famous. Mtafutaji we Famous. Tumaarufu.
Asante sana meneja. Nimeliona mpaka ndani.
Lakini isitoshe, kwa nini napenda kufuatilia fuatilia? Ina maana huko kuzimu hakukaliki. Huyu atakuwa na madhambi makubwa sana ameyafanya hapa ulimwenguni. Ndio maana huko kuzimu hakukaliki. Kila siku katika ulimwengu wetu, kama sio kijijini, basi anakuja hata huko mjini. Sasa haya madhambi yake anataka kumfanya na huyu mjukuu wangu aende akaishi maisha kama haya anaishi yeye. Sasa mimi sitakubaliana nalo. Ee Mwenyezi Mungu, nijalie mimi, nipe nguvu, nipe uwezo, nipe kadari kwa uwezo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, nipingane na huyu mfu shetani mkubwa huyu, niweze kumuokoa mjukuu wangu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Tena ndani ndo nimepekua vizuri, nimechokonua mpaka ndani kabisa, kila sehemu nimepangalia. Yaani ninavyokuambia siti imekaa vizuri, yaani madhabodi nayo iko vizuri au zingi yake iko vizuri. Gari hii nakwambia itanipa heshima sana. Asante sana.
Na nikwambia kitu kimoja. Kuna vitu vingi vinakuja, sio hii tu. Pambana.
Mimi kupambana napambana, na kama vile nilivyokuambia hiyo movie ya muuza maiti itanipa ndege au helicopter. Kwa sababu kama movie hii asili ya kifo tu, mjengo kama huu umenibadilishia maisha, lakini mgari mweusi na nawe. Mademu wote wangu katika ulimwengu. Eti mademu naongea ujinga bila meneja. Asante meneja.
Okay, sawa, basi ngoja nikuache kwa sababu nimeshakuonyesha nyumba na usafiri ndio huu. Acha niende kwenye mishughuliko yangu, kama kuna lolote.
Haina shida, haina shida. Kila nitapokuwa na shida nitakujulisha. Sawa eh? Asante sana babangu.
Haina haja ya kujiuliza mwizi wako wa kanga ni nani. Mwizi wako wa kanga ni Kinemale. Nimemkuta Kinemale na kanga mkononi. Namuuliza mimi, ananijibu mimi black. Yaani ananiongelea nyuma mbele, mbele nyuma. Sasa kakangu, kanga yako anaye Kinemale. Na jinsi alivyo ulamba, baba ile ngoma sio hapa. Ile ngoma Isambe mjini Dar es Salaam.
Kinemale huyo namfahamu. Sasa nitakachokifanya mimi, Mungu atanisamehe. Yes, kaiba. Nataka nimuonyeshe kazi.
We mzee, mpaka huku tena? Umekuja kuomba kula tena? Nipa. Vipi mzee kaja kuomba chakula?
Kwani vipi Nyamgunda, mnafahamiana?
Namjua huyo mzee. Tena namjua vizuri, ndio maana nimekuuliza kaja kuomba chakula, maana huyo mzee hapoi.
Sikiliza mwanangu. We mama, muona mazingira yalivyo? Binadamu sisi hatupo kama milima ya kwamba ulipoota ndio hapo hapo. Hapana. Binadamu tuna kawaida kutembea. Utazunguka, itafika mahali mtakutana. Hayo ndio maisha ya binadamu. Sasa unaona ile tukio la pale, laiti ungenipigia kelele ya wizi kama ulivyotaka kufanya, hivi sasa hivi sura yako ingeweka wapi? Si ungekuwa na huzuni wewe? Ungeona aibu. Kama huyu ni kijana mwenzako mnafahamiana, ungempa maneno gani? Kuwa makini mama, haya maisha. Lakini isitoshe kwamba kile kilichokuwa kinachanganya pale ilikuwa ni njaa. Na hukutaka kunielewa kadri nilivyokuambia. Leo nakuja hapa ha. Sasa muulize mwenzako, mimi ni nani yake, atakupa majibu.
Mzee, mbona sielewi? Naona malumbano yanakuwa mengi, vipi? Inakuwaje kwani?
Na huyo atakayenunua kanga wangu na kumchinja na kumla, nitakachomfanya Mungu atanisamehe.
Kakangu, twende step by step. Unataka umfanye nini wa mwizi wako?
Dawa ya mwizi ni kuhukumiwa. Ngoja apate adhabu yake. Ngoja nikachukua matunguli yangu nikamwonyeshe kazi.
Mzee, hata kama ungekupo wewe kitu chako kuchukua mtu bila ridhaa yake usingekubali. Eh? Angalau mwenyewe unasema oh, sijui sijakuta mtu ningemuomba nani. Ni sawa, lakini basi ungevuta hata subira ili umsubiri mwenyewe umuombe. Tufanye yote kwa yote, mzee wangu aliyopita amepita. Tugange yajayo. Mimi naomba nisamehe.
Sawa, ila kwa hii kauli yako unayozungumza kwamba ningeomba, mimi nimefika pale nimekuta vyombo viko peke yake, hakuna mtu yeyote, na nikaangalia huku na kule, hakuna mtu, hata wewe pia haukuwepo. Mimi ningemwomba nani? Ila yote kwa yote, mimi nimekusamehe. Najua haya ni matatizo ya kibinadamu.
Nipa, nitakuwa sijatenda haki nikisema niingie ndani. Nimesikia hapo huyu baba. Baba yako kivipi?
Ya Mgunda. Huyu ni baba yangu mdogo, baba mmoja mama mmoja na baba yangu mzazi.
Haya, mimi nashukuru sana babangu. Karibu sana hapa nyumbani. Karibu sana.
Asante sana.
Haya, Nipa, mimi nipo ndani.
Nikamtoe mapusulilo.
Yani afadhali. Yani mimi natamani kakaangu aende akafanye manumba numba yake, amjaze mshipa huo. Na tulivyokuwa tuna haba ya maji humu. Yaani siku moja moja tunachukua zile sindano tunamtoboa tobo tobo, tunachukua midomo yetu tunaweka hapa, yani maji tu humu tu, humu tu. Akome mshenzi.
Famous, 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 famous.
Halo? Naongea na CHUMVINYINGI eh? Ah, mimi mwana faida Samkani. Ah! Kama mwanangu, sema mwanangu, da umenisusa kinoma, siku hizi umekuwa famous, unajulikana kila pande, kila kona. Ah, maisha tuishi hivyo ndugu yangu. Tumia sote. Ah, sasa mambo sijakaa mengi. Mengi tutaongea tukishakutana. Wewe upo wapi sasa hivi? Ah, ile gorofa pale kama unaenda hivi bondeni hivi kwa chini hapa. Mimi hapa sasa hivi sina kazi ya kufanya nyingine yote. Lazima nije kuonana naye mwanangu kwanza unipe kodi na ishije hapo. Mimi nataka nitoboe kama wewe. Aya, sawa. Kwa hiyo maana unanigaia sipotei. Ngoja hapa niweke vitu vyangu sawa hapa. Nije sasa hivi. Ah, hey, au jamaa katoboa huyo. Kidogo kama Freemason da mwanangu kwa kuigiza. Anga kamera, ananga pembeni. Anga pembeni, ananga kamera. Itikawa star, mimi namshobokea. Lakini ipo siku tu. Huwa nikae naye karibu nimshobokee.
Mwanangu, mimi kuna wazo kidogo na tafakari hapa. Nimepata maamuzi ya kutaka kurudi kule kule kwa Chumvi ili kusudi nikazungumza naye vizuri kikamilifu, kwa sababu inawezekana jana kichwa chake hakijatulia. Kwa hiyo huenda tulipuni nikienda nikakuta kwenye mazingira mazuri nikafanikisha ninachokihitaji.
Ndiyo, nimekuelewa baba, lakini siwezi kwenda kwa Chumvi, maana kunguru muoga ukimbiza ubaa wake. Mimi jana kama ulivyoona Chumvi katutimua kama mbwa, leo hii tena mimi niende kule? Siwezi kwenda katu abadani. Labda kwa kuwa wewe mjukuu wako anaweza kukuelewa, lakini kwa mimi nimejivua.
Nisikilize binti yangu Nipa, siku zote mzazi ni mzazi, mtoto hawezi kujizaa mwenyewe. Sasa mimi kama mimi nasema nitarudi tena kwa mjukuu wangu na nitafuatilia mpaka nihakikishe kile ambacho mimi ninachokifuata. Wewe endelea kubaki hapa na kitakachojiri nitakujulisha.
Sawa, nimekuelewa baba.
Shoga yangu, nimegombana na George kisa mambo yangu ya sanaa. Huwezi kuamini, yani ameondoka kakasirika hatari. Yaani wivu tu ndio unaomsumbua, hamna chochote kile. We Usiniambie basi. Chumvi nyingi huyu kamia mtaani kwenu? Eh, shoga yangu jamani, nipeleke basi. Nipeleke bwana. Yaani mimi ukiniambia nitoke hata sasa hivi nakuja. Poa basi nakuja ndugu yangu. Poa poa.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Maana mnanidharau sana huu mtaa. Sasa nimetafuta namba ya mwanangu mpaka nimeipata. Hapo unavyoniona muda wote mguu wa kutoka. Mwanangu chumvi nyingi kaniambia wewe usihofu njoo. Mimi naondoka muda si mrefu.
Sasa Samu, unaendaje peke yako wakati mwenyewe unajua kama mimi nina kipaji?
Kumbe unalijua swala hilo. Sasa kwa nini wewe unanizingua, unataka ugumu kwa masuala yangu mimi nikiomba mazingira ikulu unaniambia oh bado si na nini? Kwa nini? Mimi naondoka peke yangu.
Sasa mchoyo kivipi? Uliniomba nikakunyima.
Sasa wewe Mungu ningeia tungefikia mbali kote huku. Wewe unanizungusha kama round about mimi muda wote. Na kwamba sifanye mazingira, mimi na upwiru. Oh kama upwiru usiende juu, usiende ubanda. Sasa kwa kitu kimoja, nimekuita mimi kukulingishia. Naenda peke yangu kwa chumvi.
Sasa sikiliza Samu, haya mambo madogo tu mbona tutayamaliza kiutu uzima.
Ah, kumbe unajua kama ni mambo madogo. Kwa nini unanizungusha muda wote?
Sasa kipindi kile sasa hivi tunaanza kuwa brandi.
Cha kufanya sasa, kwa kuwa naona kama umeshinda kwenye line na kusupport ni support. Kajiandae twende kwa chumvi nyingi sasa hivi.
Kweli?
Fanya hivyo. Amenizungusha amejaa. Sasa mimi mjinga. Atayamunya.
Karibu. Karibu mzee wangu.
Asante sana. Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Naam, mimi shida yangu kubwa nilikuwa namhitaji chumvi nyingi.
Chumvi nyingi amehama. Tena amehama leo. Na baada ya kuhama yeye ndo nimeingia mimi muda huu.
Kijana, acha maneno yasiyokuwa na mashiko. Unaniambia chumvi nyingi amehama wakati mimi mwenyewe nimekuja hapa jana na nimekutana na chumvi nyingi, tumezungumza vya kutosha kabisa. Nimeondoka hapa chumvi nyingi nimemwacha hapa. Leo unaniambia amehama? Sikiliza. Kullu haqa in kana murra, maandiko anasema. Sema ukweli japo kuwa nauma. Na siku ya mwisho utakuja kuulizwa kwa hayo unayozungumza. Sasa kama unazungumza mambo ya uongo, utasema nini? Au ndo amekutuma huyo bosi wako, mimi nikifika unipe majibu hayo?
Hapana. Kwanza mimi sina bosi kabisa. Nimejiajiri mwenyewe, mimi nifanya biashara. Na hiyo unayozungumzia mzee wangu ni jana. Mimi nakwambia leo kwa maelezo ya dalali wangu ameniambia hapa mwanzo alikuwa na chumvi nyingi. Na baada ya kuondoka yeye asubuhi, mchana huu mimi ndo naingia. Tena umepishana na gari hapo mbele pengine kama ulikuona gari ndio hilo ambalo limeshusha vitu vyangu hapa ndani. Na kwa uhakika na kuruhusu ingia ndani, utamkuta mke wangu na familia yangu inapanga vitu ndani.
Isifikie hatua hiyo. Mpaka hiyo hali uliyofikia tayari nimeshaamini. Kwa sababu jinsi gani ulivyonionyesha maelezo yako. Alafu pia unanithibitishia kwamba niingie ndani kuja kutafuta uhakika. Isifikie huko. Mimi nimekuamini. Inawezekana kabisa kweli kawa amehama. Sasa basi, niacha niende. Ila utakapokutana naye mwambie kwa babu yako yupo na anahitaji kukutana na wewe kwa sababu anataka kuchukua hicho anachokitaka kwako.
Sidhani kama nitakutana naye, maana biashara ninayoifanya mimi na yeye tofauti. Lakini kama nitakutana naye nitamwambia.
Sawa, haina shida, fanya hivyo.
Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Famous, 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 famous.
Karibu sana bwana Sam Khan.
Asante, asante ndugu yangu.
Kuna ugeni umekuja nao. Huo ugeni mimi siufahamu.
Ndio.
Na unajua kama sisi watu mabrandi mara nyingi sana waga hatupokei tu mgeni anayekuja ghafla. Sasa huyu ni nani?
Huyu bwana unayemwona mbele yako hapa ni msanii. Anajua kuigiza mpaka anajua tena. Na ndoto yake kubwa kuja kuigiza filamu kubwa za kimataifa. Nikasema kwa nini simpeleke kwa Chumvi? Na wewe ni mtu wa watu.
Isitoshe hauna umimi. Nikaona hata kwa kuwa Chumvi nafahamiana na wewe, nikawa nimleta hadi hapa na uwezo wake ni mkubwa. Ukamwambia lia analia muda huo huo. Umenisikia? Ukimwambia cheka anacheka muda huo huo. Sini yoyote hata msibani anakava. Kwa nikaona wewe ndo suluhisho.
Sio mwanamke wako, sio demu wako.
Tumaarufu we, mtafutaji we, tumaarufu baba, mtafutaji famous, kwe famous we, mtafutaji we, tumaarufu we, kwe mwana.